Karibu kwenye channel yetu ya OneMax TZ. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata all update. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii @OneMaxTZ. Asanteni.
Zikiwa zimebakia siku kadhaa kuelekea michuano ya kombe la dunia nchini Qatar, michuano hii ndio yenye thamani zaidi duniani kutokana na zawadi ambazo timu shiriki hujinyakulia kuanzia maandalizi hadi mshindi wa kombe lenyewe. Zawadi kwa ajili ya washindi zimeongezeka kutoka dola za Kimarekani milioni 358 mpaka kufikia dola za Kimarekani milioni 440, ikiwa ni ongezeko la dola milioni 40 kutoka katika mashindano ya kombe la dunia mwaka 2018. Zifuatazo ni zawadi ambazo timu shiriki hujinyakulia kuanzia maandalizi mpaka mshindi wa kombe lenyewe. Timu zote zitakazofuzu kushiriki michuano hii hujizolea dola za Kimarekani milioni 10.5, ikiwa ni sawa na bilioni 24.1 kwa pesa za Kitanzania kwa ajili ya maandalizi tu. Kwenye hatua ya makundi, kila timu itajizolea dola za Kimarekani milioni 9 sawa na bilioni 20.7 kwa fedha za Kitanzania. Timu zitakazofuzu hatua ya 16 bora zitajizolea jumla ya dola za Kimarekani milioni 13 ambazo ni sawa na bilioni 29.9 kwa fedha za Kitanzania. Timu zitakazofika hatua ya robo fainali zitajizolea zaidi ya dola za Kimarekani milioni 17 ambazo ni sawa na bilioni 39.1 kwa pesa za Kitanzania. Timu itakayoshinda nafasi ya nne itajizolea jumla ya dola za Kimarekani milioni 25 ambazo ni sawa na bilioni 57 kwa pesa za Kitanzania. Mshindi wa tatu atajizolea jumla ya dola za Kimarekani milioni 27 ambazo ni sawa na bilioni 62.1 kwa fedha za Kitanzania. Timu itakayomaliza nafasi ya pili itajibebea dola za Kimarekani milioni 30 ambazo ni sawa na bilioni 69 kwa pesa za Kitanzania. Bingwa wa mashindano ya kombe la dunia mwaka 2022 atajizolea dola za Kimarekani milioni 42 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 96.6 kwa fedha za Kitanzania, ikiwa ni ongezeko la dola za Kimarekani milioni 4 kutoka mashindano ya kombe la dunia mwaka 2018. Na hizo ndio pesa ambazo timu shiriki katika mashindano ya kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar zitajinyakulia kuanzia maandalizi mpaka fainali. Nikumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa Instagram na Facebook. Tunatumia onemax_tz. Asanteni sana.